Kusuka nywele wala kwa dhahabu wala kwa kuvaa mapambo ya lulu wala kwa nguo za thamani kubwa, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri utaji wa nani?
Wa Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema wazi kwamba wanawake na wajipambe kwa mavazi ya adabu, mavazi ya heshima, mavazi ya kujisitiri, kwa matendo mema, kwa upendo moyoni, sio kwa kusuka nywele, sio kwa kuvaa hereni, sio kwa kuvaa cheni, sio kwa kupaka rangi midomo, sio kwa kupaka rangi za kucha. Nisikie wewe dada uliyepaka rangi midomo, wewe uliyepaka rangi kucha zako, wewe ni mtumwa wa Yezebeli. Siku utakapokufa alipo Yezebeli, ndipo na wewe mfuasi wake utakuwepo hapo. Hiyo ndio kanuni ya utumishi. Kama ulipokuwa duniani ulimtumikia shetani, siku utakapokufa, atakapokuwa shetani bosi wako, ndipo na wewe utakuwapo hapo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wote naweza kusoma andiko moja andiko. Naomba tusome na andiko jingine. Biblia haijapungukiwa maarifa. Naomba nifungulie waraka wa Petro. Wewe ambaye unatufuatilia, naomba tusome tena waraka wa Petro. Ameeleza vizuri sana, na hapa pengine unafikiri umeokoka. Na baadhi ya watu hapa wanasema ni makanisa, wanaita makanisa ya Kipentekoste, makanisa ya wokovu, ila wachungaji wao wamewadanganya, wamewadanganya kwenye upande wa pete, wamewadanganya kwenye upande wa mapambo, wamewadanganya kwenye kuvaa wigi sio kosa, wamedanganya mambo mengi. Sikiliza nikwambie, hakuna mwanamke anayejipamba, hakuna mwanamke anayevaa wigi atakayeingia hapa mbinguni hata moja. Hakuna mwanamke aliyevaa hereni atakayeingia mbinguni hata moja. Iwe wakupambe, mchungaji wako akudanganya umeokoka. Sikiliza, hakuna anayeingia mbinguni ikiwa alijipamba kwa mapambo ya vitu. Naomba tusome waraka wa Petro. Nasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3, naanza kusoma mstari wake wa 3. Biblia imeandika wazi, anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Naomba nirudie tena, pengine hujasikia. Biblia inatoa mwelekezo namna mwanamke anavyopaswa kujipamba. Biblia inasema neno moja ya kwamba kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kufanya mambo kama vile kusuka nywele, kujitia dhahabu, kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nikwambie dada yangu kitu kimoja.